Katika
Katika safari yangu
tutatembea
natembea.
na wewe. Baba yetu, tunakushukuru, asante kwa wema na fadhili zako. Tunakubariki kwa ajili ya mtumishi wako ambaye amesimama kutuongoza maombi asubuhi hii. Asante kwa kila mmoja Bwana, umempa nafasi ya kutii maagizo ya madhabahu, kuwahi kama ipasavyo watakatifu. Bariki kila mmoja na yale ambayo mtumishi wako ametamka kwa ajili yetu tunayapokea. Bwana, tunakwenda kujifunza neno lako, uwe mwalimu wetu, tufundishe ili tupate faida sawa sawa na neno lako. Umesema utatufundisha na kutuonyesha njia tutakayoiendea, utatushauri jicho lako likitutazama. Kwa Kristo Yesu Bwana wetu, na wote tuseme amen. Karibu katika Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 8 ambayo Mungu ametupa ili tuweze kusikia na kujifunza kutoka kwake. Hongera kwa kuwahi, hongera kwa kushiriki maombi. Asante Pastor kwa kutuongoza. Tunaendelea na mfululizo wa mafundisho yetu kutoka kitabu cha Kutoka, na leo tutakwenda sura ya 5 na sura ya 6. Tutakwenda neno kwa neno kama tulivyoanza na kitabu cha Mwanzo, na Bwana ametupa neema, sasa tuko hiki kitabu cha Kutoka, na tunaona tulivyoanza kujifunza jinsi ambavyo sasa Musa na Haruni wamekwenda mpaka kwa Farao baada ya uhakikisho na uthibitisho na kuona nguvu ya Mungu aliyonayo. Musa anakwenda kwa Farao. Sura ya 5 nasema hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Hapa ndipo tunaanza kuangalia kwamba hata ukienda kutekeleza jambo la Mungu bado utakumbana na vikwazo. Kwenye sura ya 5 tunaanza kujifunza kwamba hata ukienda kulitekeleza jambo la Mungu bado utakumbana na vikwazo. Watu wengi akianza biashara, siku alivyoenda kuanza biashara hiyo ikikwama, asipouza, anafika mahali anasema hii biashara haijatoka kwa Mungu. Ukienda mahali ukakutana na changamoto, sio kwamba hauna Mungu, ila mahali popote ambapo unatekeleza agizo la Bwana bado utakutana na vikwazo. Jaribu kuwaza, ameona kijiti cha moto kinawaka hakiteketei. Jaribu kuwaza, ametupa fimbo chini imegeuka kuwa nyoka. Jaribu kuwaza, amemkamata ule nyoka mkia na mkia nyoka akawa fimbo mkononi. Lakini anafika na ujumbe ule ule kwa Farao, anamwambia Farao, yani mawazo ya Musa yalikuwa kwamba Farao apige magoti aseme kweli ninawapa ruhusa wana wa Israeli waende zao, kwa sababu ni Mungu muumba vyote. By the way, hata Farao mwenyewe ni Mungu aliyemfanya. Lakini kanuni hii ukiwa nayo, mtu wa Mungu, itakusaidia kwenye maisha yako. Hata kama jambo limetoka kwa Mungu bado litakuwa na vikwazo. Hata kama jambo limetoka kutoka kwa Mungu bado utakabiliana na vikwazo, kwa sababu namba moja, uko kwenye dunia iliyoko na dhiki. Ulimwenguni kuna dhiki. Namba mbili, kuna mafarao wabishi. Yaani jambo ni la Mungu, lakini kuna upinzani kwa sababu wako watu wasiomtii Mungu, wasiomheshimu Mungu. Kwa mentality ya kwamba kama ni cha Mungu kitakuwa rahisi, uanze kuiondoa. Cha Mungu kinaweza kawa kigumu kuliko kawaida. Cha Mungu kinaweza kawa na utata kuliko kawaida. Kwa hiyo usije ukafikiri jambo lolote akikutuma Mungu litakuwa rahisi.
Hili jambo naomba liingie vizuri tunapojifunza kitabu hiki cha Kutoka. Maana kuna watu wengine Bwana amekuonyesha ndani ya moyo wako umekuwa convicted kabisa, unaenda kwenye hiyo ofisi alafu unafukuzwa, unasema kama ni Mungu angekuwa na mimi wangenipigia magoti akanikaribisha. Hapana, hata kama Mungu amekutuma vikwazo vinaweza vikawepo, lakini vikwazo havitazuia jambo la Mungu kufanikiwa. Sema amina, haleluya. Sema tena amen, haleluya. Kwa hiyo tunamwona Musa na Haruni wanafika kwa Farao, lakini Farao ambaye ni mfalme, jina Farao ni jina la cheo, kama vile wanavyosema mfalme. Kwa walikuwa akina Farao Neko, Farao majina mbalimbali ya mafarao, kama vile wanavyosema rais, rais fulani, rais fulani. Kwa Farao sio jina la mtu mmoja. Ndio maana Biblia inasema akainuka Farao asiyemtambua Yusufu. Maana yake Farao kilikuwa cheo. Sasa kitu cha kwanza anakutana nacho Farao, anasema huyo Bwana ni nani? Mimi simjui Bwana na mimi siwezi kuwapa wana wa Israeli ruhusa. Hawajakaa sawa, Farao anaibuka anasema hawa watu sasa ni wavivu, hawa watu ni wavivu. Anasema kwa sababu ni wavivu, msiwape tena majani. Yaani kwamba kazi ngumu inaongezeka, ugumu wa utumwa ukaongezeka. Yaani umetumwa kwenye sauti ya Bwana, ndio ugumu unaongezeka, ugumu unakuwa mkubwa zaidi, ugumu unaongezwa, watu wanalalamika. Yaani umeenda kuwapa watu uhuru, badala ya uhuru kuja, mateso ndio yanaongezeka, ugumu wa maisha umeongezeka. Sasa kazi imekuwa ngumu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Ndio maana ufalme huu wa Mungu unahitaji ujasiri. Moja kati ya tunda kubwa la Mungu ni kuwa jasiri. Kwa watu wakaanza kufanyishwa kazi ngumu zaidi kuliko ile mwanzo. Walikuwa wanapewa majani ya kubeba matofali, sasa majani hawapewi, wanaambiwa wakakusanye majani na idadi ya matofali ni ile ile. Utumwa ukawa mgumu zaidi. Chanzo ni nini? Chanzo ni Musa. Chanzo ni Musa aliyepeleka habari njema. Katika maisha yetu lazima tujue, hata ukitumwa na Mungu au hata ukileta jambo la Mungu, usije ukafikiri mambo yatakuwa rahisi. Mambo yanaweza kawa mabaya, lakini cha kufanya ni kuendelea kumlingana Bwana. Haleluya. Ukinywa dawa, ugonjwa ndio unaweza ukawa mkubwa zaidi. Yaani kama malaria ilikuwa inaanza, ulikuwa hujanywa dawa. Sasa ukanywa dawa, ndio unashangaa jasho linaanza kutiririka, ugonjwa kama umeongezeka. Na watu wanakuambia, wanasema ni kwa sababu umetumia dawa. Bwana apewe sifa. Yaani unajisikia hivyo ni kwa sababu umetumia dawa. Kwa dawa inafanya kazi. Kwenye wito wa Mungu kuna kipindi ambacho tunaita dawa inafanya kazi. Dawa ikiwa inafanya kazi, hatutapiki dawa. Dawa ikiwa inafanya kazi, tunaendelea kusubiria dawa imalize kazi yake. Sema amina. Haleluya. Kwenye jambo lolote la Mungu ukienda, ni sawa na kwamba umemezesha dawa. Na ukimezesha dawa, tarajia dawa kufanya kazi. Na dawa ikianza kufanya kazi, tarajia mambo kubadilika na kuonekana ni mabaya. Dawa inafanya kazi. Ondoa hiyo mentality, hilo wazo cha Mungu kitakuwa rahisi. Huyu mchumba wangu mtarajiwa ametoka kwa Mungu, basi mambo yatakuwa rahisi. Hakuna. Ametoka kwa Mungu ndio, lakini bado kutakuwa na milima na mabonde ya kupanda. Bado kulikuwa, yani nchi kweli ni Kanaani. Mungu amewaahidi imejaa maziwa na asali, lakini kuna majitu wanakaa ndani yake.
Umeenda sokoni hujauza, ndani ya moyo wako sikia, Mungu anazungumza kupitia conviction. Conviction maana yake msukumo. Ndani ya moyo wako una msukumo fulani kwamba hili jambo lazima lifanikiwe, na unaenda kwenye uwanja wa mapambano, lile jambo halifanikiwi. Umechoma mihogo yako na karai nzima, mihogo imerudi. Umefungua duka lako, ndio watu hata hawanunui. Dawa inafanya kazi. Haleluya! Hapo dawa inafanya kazi, na kama dawa inafanya kazi, hakutapiki dawa, tunaendelea. Kanuni ya kwanza ya kufanikiwa ni kujaribu mara saba. Yaani umejaribu mara ya kwanza ukaanguka, mara ya pili ukaanguka, maana imeandikwa mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena. Usiniambie mimi siwezi biashara. Umejaribu mara ngapi? Mara tatu. Ah, dawa haijafanya kazi. Mimi siwezi, siwezi kabisa, nimeshafanya maamuzi. Kwa nini? Nimeona wanaume wote wa hovyo, nimeona wadada wote wa hovyo walinitenda. Ni wangapi walinitenda? Mmoja. Ha, wewe vipi? Mmoja tu. Dawa inafanya kazi, inatakiwa mara saba. Mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena. Haleluya! Kwa mambo ya Mungu hayawi rahisi kama unavyoweza kufikiri kwamba nina Mungu na nibusti, mambo yatakuwa rahisi, watu watanyenyekea, watu watatoa, watu watalipa. Hapana. Ameenda kwa Farao, Farao ndo anamuuliza Bwana ni nani? Mimi simjui Bwana. Na watu hawa wamekuwa wavivu, sasa wape kazi nzito maradufu. Ah, Musa amini macho yake. Hivi ni huyu niko ambaye niko huyu ambaye ameumba vyote aliyeniambia ni huyu au ni nani? Anamwangalia Farao, anaona mambo ni kinyume. Mara zote ukienda kutekeleza jambo la kimungu unaweza kukutana na hali ya kinyume na vile ulivyotarajiwa. Haleluya, haleluya. Ndio maana kuna umuhimu mkubwa sana kwenye maisha yako kuhakikisha kwamba una moto kwenye mifupa. Moto kwenye mifupa unafanya usikate tamaa. Moto kwenye mifupa ndio watu wanakushangaa, mbona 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 mambo hayaendi, lakini wewe unasonga mbele. Huyangalii mazingira, humwangalii Farao, humwangalii kazi ngumu. Wewe unasonga mbele kwa sababu ndani ya mifupa yako kuna moto. Moto mifupani mwangu. Upokee moto huo asubuhi ya leo katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Hakuna kuvunjika moyo, hakuna kukata tamaa, ni moto mifupani. Sema amina. Moto kwenye mifupa. Watu wanajipanga kukushauri shauri, bwana, hiki kitu sasa hakiwezekani, huu ufugaji hauwezekani, mbona umefuga kuku wote wamekufa, huu ufugaji hauwezekani. Ndani yako unasikia kuna moto kwamba bado nina uwezo wa kufuga. Endelea kufuga, endelea kufuga. Moto ndani ya mifupa unafanya usikate tamaa. Mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena. Yako matumaini katika mti ya kwamba ukikatwa utachipuka tena na machipukizi yake hayatakoma. Unakata mti mmoja, lakini machipukizi yanakuwa mengi. Asubuhi ya leo kwa neno hili, sijui ni wapi ulienda ukaona kwamba Mungu hajakutuma kwa sababu ya upinzani. Ninakutuma tena, inuka upaende pale pale ulipokataliwa, pale pale ulipokosa maji, nenda kachimbe tena kwa neno la Bwana, na bila shaka kisima cha Rehobothi kitaonekana, maji yatatiririka, maji yatabubujika, nawe utasema Rehobothi. Rehobothi manake Mungu amenifanyia nafasi, nami nitazidi kuenea katika nchi. Bwana apewe sifa. Wengi wamekosa hatima zao kwa sababu walikutana na Farao, wanasema Bwana ni nani? Mimi simjui Bwana. Wakakata tamaa, wakarudi, wakakata tamaa, wakageuka. Niliandika hivi siku moja kwamba marafiki zako na ndugu zako wanaweza wasiwe ndugu wa kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Yaani marafiki zako ambao wanakusaidia ukiwalilia shida, Mungu Kufanya jambo fulani, ukiwashirikisha jambo hilo, hao sio marafiki wa jambo lile ambalo Mungu ameweka ndani yako, kwa sababu jambo aliloweka Mungu ndani yako lina marafiki zake, lina watu wake. Chochote kitu Mungu ameweka ndani yako kina watu wake ambao hao watu ndio watakipokea. Unamwambia rafiki yako, nina single nataka nikatoe studio. Kwanza kiangalia sauti yako anasema, wewe ndio wa kutoa single wewe. Wewe hivi una sauti ya kukoroma. Unashangaa hakusapoti, hakuelewi. Lakini kumbe kuna watu wako ambao Mungu amewaweka kwa ajili ya kusimama na kile Mungu ambacho ameweka ndani yako. Ndio maana Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Namba moja ni kuomba. Namba mbili, bisheni. Namba tatu, tafuta. Ukiona jambo ambalo umeenda mara ya kwanza ukabisha, Farao akasema simjui Mungu, hapo umeomba. Jambo la pili unalopaswa ni kubisha. Kubisha, knock. Kubisha ni kubishia. Unakomaa. Wewe, si tulikwambia hapa kazi hamna? Ndio. Uliniambia jana. Lakini leo nimekuja tena. Mpaka wanasema huyu kwa jinsi anavyosumbua, mpeni kazi. Kubisha. Haleluya. Bwana mdogo mmoja mfupi ameenda jeshini, kimo kifupi. Akamwambia dogo wafupi kama wewe jeshini hatuwataki, kimo chako kifupi. Dogo akasema sawa, mimi namjua Mungu na ndani yangu najisikia kwa mjeshi, ndani yangu najisikia mjenda. Akasema sawa, akapiga kona, akaenda kwa mkuu wa kitengo, ameomba kibali mbele za Mungu atokee kwa mkuu wa kitengo, akaeleza sababu zake kwa nini. Akarudi tena kwa yule aliyekuwa anapima urefu, akamwambia wewe dogo, si nilikwambia wewe shoti, hebu toka kule. Akamwambia shika hii karatasi. Aliposhika karatasi, karatasi ilikuwa imeandikwa hivi, huyu ni mfupi lakini nimemuongezea urefu. Nimemuongezea kimo. Dogo akaingia jeshini. Kwa nini? Kwa sababu hakukubali kuishia hatua ya kwanza ya kuomba. Ukiomba unabisha, ukibisha unatafuta. Iwavyo vyovyote, lazima wana wa Israeli wapate ruhusa watoke katika jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Amen. Unaniona mfupi lakini Meja General Top Manyota ameongezea kimo. Watu wakaangalia kako pale kasema kushoto geuka, sema kafupi kametoka wapi? Hawajui kameongezewa kimo. Sema amina, haleluya. Kwa jambo lolote ambalo Mungu amekupa mtu wa Mungu, usivunjike moyo mapema. Be persistence. Na kwa kufanya hivyo unajenga ushuhuda. Utakapokuwa mkubwa, watakapokuuliza unasema huu mziki huu, yaani hii biashara mwanangu, usikate tamaa. Imekuwaje? Iko hivi na hivi na hivi, mimi mwenyewe ilikuwa hivi na hivi na hivi. Haya yanayokuumiza leo, kuna siku tayasimulia kwa raha, nakwambia ukweli. Yaani kinachokupa shida na ukakivumilia, unavuka vile vikwazo. Kuna siku utasimama mbele ya watu, ndio utakuwa ushujaa wako, ndio utakuwa ushujaa wako. Watu wanasema wewe ni mwamba, wanasema ndio, ndio. Kwa nini? Kwa sababu jambo lolote la kiungu litakuwa na upinzani. Haleluya. Namba tatu, watu wake mwenyewe Musa wakaanza kulalamika. Wanasema sasa, Musa, huyu Mungu uliyetuletea ametufanya tunuke mbele ya Farao. Tunanuka sasa. Ule urahisi tuliokuwa nao haupo tena, umetufanya tunuke. Naelewa maana ya kunuka. Kitu kinachonuka huwezi kukaa karibu nacho. Tunanuka mbele ya Farao, kwa maana yake nini? Wanamlaumu. Wale ambao Bwana amewatuma kwao wanamlaumu. Ah, my Lord, my God. Wale ambao ametoka Midiani amekuja kuwasaidia baada ya kubishana na Mungu, wale wale wanamlaumu, wanambishia watu wake. Usikatishwe tamaa wakati watu wako wa karibu wanakupinga. Usije ukasema basi sio Mungu. Usikatishwe tamaa. Ndio maana nimekwambia Na kwenye kambi ya maombi tulikuwa tunamsihi Mungu sana kwa ajili ya moto kwenye sehemu tatu. Kwenye upako wa chuma lazima uwe na moto. Namba moja, moto kichwani. Ndimi za moto ziliwakalia vichwani. Ziliwakalia vichwani, walipotoka watu 3,000 walikuwa wanasubiri. Kwa sababu gani? Moto kichwani. Namba mbili, ndimi ya moto, ulimi wako uwe na moto. Ulimi maana yake nini? Unachotamka kinakuwa. Haleluya. Nimeenjoy sana kipindi cha Jumatano iliyopita kwenye television. I was praying. Baada ya kuhubiri nakuwa naombea na watu wanapiga simu. Kila mtu alikuwa anamwombea anapata touch kule kule aliko. Nasikia mapepo analipuka kule kule aliko. Nini? Moto kwenye mifupa, moto kwenye kinywa. Moto kwenye kinywa kinafanya maneno yako yawe mazito. Ukitamka mambo yanakuwa. Na namba tatu ndio hii tunazungumza sasa, moto kwenye mifupa. Moto kwenye mifupa inakupa zeal, inakupa kupambana, kukomaa. Moto kwenye mifupa, yani sio nyama. Maana yake nini? Hata nyama zikichoka, sokapo hapa, nyama zimeisha, zimekongoroka. It's not a matter of flesh, it's a matter of bones. Unanikata mwili kwa kuumia kwa magamba, unanikata mwili kwa vidonda na fimbo. Hii ngoma haiko kwenye nyama, hii ngoma iko kwenye mifupa. It is all about the bones, the fire in my bones. Hallelujah, hallelujah. Hauvunjiki moyo, haukati tamaa kwa sababu unao moto. Kwa hiyo watu wako wanalalamika, Farao wanakupinga, kazi zimekuwa ngumu, lakini moto kwenye mifupa unampeleka Musa kwenye sura ya 6. Sura ya 6, pamoja na haya yote, Musa anarudi kwa Bwana tena, anamuuliza Mungu, mambo haya yamekuwaje? Mambo haya yamekuwa namna gani? Anamwambia Bwana, nimeshangaa wanyapara wamekuwa wakubwa, Farao wamekuwa mbishi. Nashangaa Bwana, ndugu zangu wenyewe wamegeuka. Mungu na wewe. Na Musa anamwambia vizuri Mungu, anasema Mungu na wewe umenyamaza mara hizi zote. Mungu mbabe. Kama haoni, kama hayupo. Niliwaambia wakati ule kwamba mwalimu mzuri huwa haongei wakati wa mtihani. Wakati wa mtihani mwalimu mzuri huwa hasemi, anakuwa kimya, anaangalia unafanya pepa. Ukiwa kwenye pepa lako, Mungu anakuwa kimya. Haleluya. Sasa tunasema hivi, kimya cha Mungu sio hapana ya Mungu. Ule ukimya wake, ile silence yake sio absence yake. God can be silent but still presence. Anaona. Haleluya. Sio wakati wote ataongea, wakati mwingine uwepo wake tu unakuwepo. Ndio maana unapokuwa umetumwa na Mungu, angalia lile neno, liangalie neno, liamini neno, tembea na neno, inatosha. Yaani watu wanafanyishwa kazi ngumu, sio siku moja, wanapigishwa kazi. Farao anabisha, Israeli wanalalamika, na Bwana yuko kimya, ana stress, yupo kimya. God is watching. Kama kuna kitu ambacho ninatamani kila mmoja ajue ni kwamba mbingu zinakuona na kwamba jicho la Bwana liko kila mahali likimchunguza mbaya na mwema, mbaya kwa ajili ya adhabu na mwema kwa ajili ya mema. Ukijua hivyo, usichoke kutenda mema, maana utavuna kwa wakati wake usipozimia roho. Haleluya! Ninafurahi kukwambia ya kwamba niende wapi nijiepushe na uso wa Bwana? Nikifanya kuzimu kitanda changu, huko huko, hata nikiwa giza, giza nalo halikufichi kitu. Kwa nini unakuwa na hofu na woga kwamba Mungu hakuoni? Nani kakwambia? Nani kasema? Wakati anasema ninajua mawazo nayokuwazia ni mawazo ya amani, kukupa tumaini siku zako za mwisho. Kwa kuna wakati Mungu anakuwa kimya, amenyamaza, sio kwamba haoni. Jicho lake liko kila mahali, anaona mateso yako, anaona machozi yako. Endelea kusimama katika uwepo, endelea kutembea katika njia ikupasayo. Wakati wake usiodhania atasimama, atajitukuza, Atakufanya uwe mwamba, na wewe utajimwambafai katikati ya waliokucheka, katikati ya waliokutazama chini. Hao hao watakutazama juu, hao hao waliokusomea ndio hao hao watakupigia makofi, hao hao waliosema huwezi ndio hao hao watakuimbia nyimbo za ushujaa, na wewe utatembea kana kwamba hukuwahi kuumizwa. I know this God is a rewarding God. Huyu Mungu wetu ni Mungu mzawadiaji. Huyu Mungu anajua kuzawadia ise, anajua kuwapa watu zawadi. Ninakutia moyo mtu wa Mungu, sijui unapita kwenye kitu gani, lakini maneno haya ya Musa, Musa anamrudia Bwana, anasema na wewe Mungu umekuwa kimya mara hizi zote, na wewe Bwana umekuwa kimya. Mstari wa 22 sura ile ya 5 anasema Musa karudi kwa Bwana, Musa karudi kwa Bwana akasema, Bwana, mbona umewatenda mabaya? Mbona umewatenda mabaya watu hawa? Kwani kulituma mimi? Kwa maana tangu nilipokwenda kwa Farao kusema naye kwa jina lako, amewatenda mabaya watu hawa, wala hukuwaokoa hata kidogo. Yaani nafuu angeokoa hata kidogo, hukuwaokoa hata kidogo. Eh Bwana, eh Bwana, eh Bwana, hukuwaokoa hata kidogo. When you are passing into your jungle, unapotembea kwenye jangwa lako la kutumwa na Bwana, jangwa lako la kufanya cha kimungu, kuna wakati utapita, utakutana na vikwazo hivi vyote, na Mungu ataonekana hajakuokoa hata kidogo. My Lord, my God, utamsomea na maneno kwamba Bwana, umesema mtumishi wako hatakosa chakula, lakini ndio kwanza siku ya kwanza hujala, siku ya pili hujala, na siku ya tatu hujala, na unamsomea neno lake, hakuokoi hata kidogo. Ndio maana unahitaji moto kwenye mifupa yako. Wakati mambo mengine yote hayaendi, ndani yako unasikia kwenda. Wakati mambo hayaendi, unaenda wewe. Wewe unaendelea kwenda. Mambo yote yameganda, yamesimama, lakini wewe unaendelea kusonga, unaendelea kwenda mbele. Kuna ushindi. Waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Mbona unanililia mimi? Musa, mbona unanilia? Waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Mungu, hukuniokoa hata kidogo, hukuokoa hata kidogo. Kwa nini umenituma mimi? Kwa nini umenituma mimi? Amen. Haleluya. Yaani unapojifunza neno la Mungu hivi, unatakiwa unaandika kwamba mimi nakwenda kukifanya hiki. Kuna watu mko na vision, kuna watu mko na maono ndani yenu, kuna vitu Mungu ameweka ndani yenu, lakini ulipojaribu mara ya kwanza nikasema wakati wa Bwana bado, umerudi kulala. Wakati wa Bwana bado. Umebisha mara moja tu, ukaambiwa wewe haiwezekani hapa kupata frame. Basi wakati wa Bwana bado. Mara moja tu umeshakata tamaa, umerudi. Oh, tunakutuma kwa jina la Bwana wa majeshi. Vikwazo na shida na migongano lazima itatokea, hata kama aliyekutuma ni Mungu na amekuthibitishia kwa moto na amekuthibitishia kwa ishara na maajabu, bado utakutana na vikwazo, lakini hakikisha una moto ndani yako, ndani ya mifupa yako, na wewe utashinda. Haleluya. Nikaribishe kama kuna nyongeza kwenye sura ya 5, nataka tuende sura ya 6. Kama kuna swali, tuko kwenye shule ya Jumapili. Yes Lord. Sura ya 6 tunaona sasa Mungu baada ya Musa. Kwa hiyo tunajifunza kwamba pamoja na Mungu kuwa silent, bado Musa aliendelea kurudi kwa Bwana na kumwambia, na usifiche Mungu jambo, jifunue mbele zake, mwambie haja zako zijulikane, kwamba Bwana, kwa kweli nimehuzunika. Musa anamwambia Bwana, kweli kabisa hujaokoa hata kidogo. Bwana, Bwana. Sasa Bwana akaanza kutaja kwenye sura ya 6, anajitaja mimi ndimi Bwana mara 4, kwamba mimi ndimi Mungu. Anajitaja mara 4 kama ishara ya kujithibitisha.
Sura 6, Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake. Musa, si umeona ulivyoteseka? Si umeona umesema sijakuokoa hata kidogo? Sasa anasema sasa, one more time, utaona jinsi nitakavyomtenda Farao. Sasa utaona. Hii Mungu anaposema sasa utaona, ndugu yangu, haiji upesi. Haiji upesi. Tukizungumza upako wa udongo na mawe ambao tumetembea nao, maana yake tangu tumeanza huduma hii, tangu Rodi ametuokoa miaka 98 huko, tumetembea kwenye upako wa mchanga, upako wa udongo, upako wa mawe, mpaka tunakuja kusema Bwana ametupeleka kwenye utukufu wa chuma. This time, all these years. Maana kuna utukufu huo, tunakuja utukufu wa chuma, tunakuja utukufu wa shaba, tunaingia utukufu wa dhahabu. Watu wengine wanakufa, yani kama huna bidii unaishia tu kwenye utukufu wa udongo. Mambo yako yanakuwa ya udongo udongo tu, kawaida kawaida tu, nomo kwenye kijiji tu unaishia kujulikana, upako wa udongo. Majirani tu wanakujua, huo ni upako wa udongo. We are determined. Sisi tumeamua tutakwenda upako kwa upako, nguvu kwa nguvu, hatua kwa hatua, utukufu kwa utukufu. Na vile unavyofanya bidii ndivyo unafupisha kipindi chako cha kukaa kwenye hilo eneo. Pastor ameshatupa hapa na tamko, anataka mtu aende hatua nyingine. Sisters and brothers, is not as simple as we think. Kutoka hatua kwenda hatua, Mungu lazima akupime, lazima kuangalie, lazima kuone. Kwa kuna vitu vingine wewe ndio utakuwa unachelewesha Mungu. Mungu tayari ameweka hatua ya kupanda, ila kwa sababu wewe haufanyi kupasalo kuendea hiyo hatua, wewe ndio unamchelewesha Mungu kupeleka kwenye upako mwingine. Kwa Mungu anaposema sasa utaona, ili ufikie hili neno ambalo Mungu anasema sasa mwanangu utaona, lazima umekutana na Farao mbishi, lazima umekutana na mateso, lazima ukutane na ndugu waliokukataa, ndipo Mungu aseme sasa utaona. Na Mungu akisema sasa utaona, maana yake wataona. Maana yake kila aliyekupinga sasa ataona. Maana yake atajidhihirisha waziwazi mpaka Mungu aseme sasa utaona. Maana yake umefaulu mtihani wa kwanza. Hallelujah. I'm telling you the truth, my friends. Niwaambie tu ukweli kwamba vigezo vya Mungu vipo juu kuliko vya kwetu. Na ili ufuzu vigezo vya Mungu, unaanza kuvifuzu vigezo vya kanisa. Eh? Yaani vigezo tu hivi vya kanisani hapa, hivi hivi, wai, zaka, sadaka, hivi hivi, kashuhudie. Yaani hivi ukisha vifuzu ndio inakuwa rahisi wewe kufuzu viwango vya Mungu. Yaani kama hivi tu vya hapa vinakushinda. Aha, upako wa udongo utakuhusu. Wenzako wako chuma, wako fedha, wako nini, wewe utabaki hapo kwenye udongo. Utabaki tu huko huko mavumbini. Kwa nini? Mungu amesha set standards. Ameshaweka viwango. Anasema sasa utaona. Utaona nini? Nitakavyotenda. Huyu Farao huyu aliyekataa, huyu Farao huyu aliyesema sasa utaona, yeye mwenyewe atakutoa, yeye mwenyewe atakufukuza. Si kung'ang'ania, yeye mwenyewe atakufukuza utoke katika nchi yako. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ashikaye maagano. Anasema kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Tena nimethibitisha agano langu nao la kuwapa nchi hayo nimesikia, ya kuwapa nchi ya Kanaani, nchi ya kukaa kwao hali ya ugeni. Na zaidi ya hayo nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli. Sema nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli. Sio kwamba hajasikia, yani hajawaokoa hata kidogo, lakini amesikia kuugua kwao. Mungu ni Mungu ashikaye maagano. Kwa hiyo Anajidhihirisha hapa kwamba anashika agano la Ibrahimu, Isaka na Yakobo, lakini anasema nimesikia kuugua kwao. Kwa ile kwamba Mungu yupo kimya, hajafanya jambo lolote, sio kwamba hajui. Hajafanya lolote, hajawaokoa hata kidogo, lakini amesikia kuugua kwao. Asante Yesu. Kwa hiyo kwenye hali unayoipitia, changamoto unayoipitia, inawezekana unaona Mungu hajafanya lolote na unaona kana kwamba Mungu hajasikia. Kupitia neno lake leo, nataka nikwambie Bwana amesikia na Bwana ameona, na wewe ukiendelea kuvumilia utaona jinsi alivyo mwaminifu kwako katika jina la Yesu. Haleluya! Nimesikia na nimeona, ingawa Musa unasema sijawaokoa hata kidogo, nimesikia na nimeona. Na sasa Musa, utaona nitakavyotenda. Mtumikie Mungu, vumilia, kazana, ng'ang'ana na Mungu mpaka ifike hatua ambayo Mungu anasema sasa utaona. Kwa uvumilivu mwanangu, kwa jinsi ambavyo umekomaa, umepambana na mimi, kwa kuchekwa, kwa kudharauliwa, lakini bado umesimama, umeambatana na madhabahu, umeambatana na kazi yangu katika kupungukiwa na katika hali ya ugumu, umeambatana na mimi, sasa utaona. Akishasema hivyo Mungu, akishasema hivyo Mungu, ndio tunasema kwamba amekupaka mafuta na kikombe chako sasa kinaanza kufurika. Mungu achilie hiyo neema kwetu katika jina la Yesu. Wengi hawafikii hatua ya Mungu kusema sasa utaona. Kabla Mungu hajasema wameshakata tamaa, wameshaondoka. Kabla Mungu hajatamka hili jambo wameshavunjika moyo kitambo. Sema mimi sina mkono wa biashara, mimi sina mkono wa huduma, mimi sina mkono. I want to tell you, nataka nikwambie, Mungu kama atakuona unang'ang'ana, hata kama unang'ang'ana kwenye eneo ambalo sio lako, ile bidii ndani yako akiiona, atakuonyesha mahali palipo pako. Yaani ndio raha ya Mungu wetu. Yaani ni uvivu, ni kujichelewesha, ni kuendelea kubaki chini pale unaposema mimi sijui kipaji changu. Yaani upo kanisani ufanye chochote, mimi sijui kipaji changu, sijui kipaji changu, mimi sijui Mungu ameniita kwa jambo gani. Sikiliza, Biblia inasema jaribuni mambo yote, shikeni lililo jema. Hey, mimi sikai tu hivyo hivyo, najiunga na waimbaji, najiunga kufundisha watoto, najiunga kwenye kudeki, najiunga kwenye huduma, najiunga. Unapoendelea, ukienda panagoma, ukienda panagoma, lakini ile bidii ulio nayo, God will relocate you. Mungu atakuonyesha pa kwako vile unavyopambana kufanya cha Mungu hata kama sio cha kwako. Kwa asiweko mtu miongoni mwetu ambaye anasema mimi sijui Mungu amenitia nini. Anza kufanya chochote ambacho ni cha Mungu kilicho mbele yako. Wakati unakifanya chochote kilicho mbele yako cha Mungu, Mungu atakuonyesha cha kwako katika jina la Yesu. Mwenye sikio la kusikia na asikie neno hili ambalo Roho awaambia wana moto ulao. Kumbuka tena, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Baba atamheshimu akinitumikia. So ukiulizwa unamtumikiaje Mungu? Unamtumikiaje Mungu? Ni kipi ambacho Mungu akuheshimu nacho? Kwa ili Mungu aseme sasa utaona, amekuona kwenye kile unachomtumikia, umepambana, umeshindana, umekomaa, ndipo anasema sasa mwanangu utaona. Kwa nini utaona? Kwa sababu ni Mungu anayeshika maagano. Anashika maagano. Unapokuja kwenye kanisa kama hivi, maana yake unaambatana na agano la kanisa la Bwana. Agano la kanisa ni Yesu Kristo mwenyewe.
Bahati nzuri iko hivi, ukiwa wewe uko kwenye msimu wa kulima, ndio umepanda mbegu zako, mbegu zako ndio umepanda zinaota, lakini Mungu jalia ukaambatana na watu ambao wako kwenye msimu wa kuvuna, utakufa njaa. Watu hawajanielewa. Nasema hivi, wewe ndio unapanda, yani huna chakula, lakini wakati unapanda kuna mwenzako alipanda mapema anavuna, na wewe na yule anayevuna mko marafiki, utakufa njaa? Haufi njaa kwa sababu yule anayevuna, ingawa wewe ndio uko kwenye wakati wa kupanda, yule anayevuna atakugawia na wewe unayepanda, kwa sababu unajua wewe uliyepanda iko siku moja na wewe vitakuwa na wewe utampa yeye. Ndio nguvu ya umoja na ushirika katika kanisa. Ushirika katika kanisa, yule alianza kuomba miaka mingi, anamjua Mungu, na wewe umeokoka jana. Tunapokutana tunawahi maombi, tunaomba. Mungu anapotutazama toka mbinguni anatujibu wote sawa, anaachilia hiyo neema wote sawa, anaachilia nguvu zote sawa. Ndio neema hiyo ambayo Mungu anaiachilia. Kwa Mungu anapoachilia hiyo, kwa sababu ya nini? Ya agano, kwa sababu ya agano. Na ndio maana ninaogopa sana kutamka hili neno kwamba unapovunja maagano ya Mungu, unapovunja agano la Mungu. Niliandika ninapoenda kwenye kambi ya maombi, Roho wa Mungu akaniambia hivi, kile kitu ambacho Mungu alikwambia amekuleta hapa kufanya, fanya mtu wa Mungu, usimwangalie mtu, usimwangalie mchungaji, usimwangalie mtu. Mungu amekuleta hapa, mimi napambana nifanye yale ambayo Mungu amenileta hapa. Kwa kitambo napita. Wewe Mungu amekuleta hapa, kuna kitu ambacho Mungu amekuleta hapa specifically. Ukizembea kwenye hicho, unajiondoa kwenye agano. Unajiondoa kwenye agano. Unajiondoa kwenye agano. Mimi nakwambia ukweli. Baraka zako ziko hapa, ndio maana Mungu amekuleta. Una baraka yako iko hapa. Na unajua kabisa kwamba mimi kwa pale kama viungo katika mwili wa Kristo, kama kiungo mimi ni kidole, nisipofanya kazi yangu ya dole gumba hakuna kupiga saini. Unasimama kama dole gumba. Dogo mmoja alinifurahisha akasema mimi hata niwe kinyweleo. Nikasema huyu dogo naye amezidi. Anataka kuwa kinyweleo kwenye mwili wa Kristo. Kinyweleo. Kinyweleo hivi vinyweleo vinatoa. Yaani hakikisha basi kama ni kinyweleo kwa kinyweleo. Kwa sababu utabarikiwa kama kinyweleo. Lakini unapofanya tofauti na kile ambacho uzuri wa Roho Mtakatifu, ninamshukuru Mungu. Kanisa linaloomba ni Mungu ndo anawaleta watu, na anawaleta watu kwa sababu kuna nafasi za kwao kufanya, na wasipofanya. Wiki hii nimekuwa na ziara kuwatembelea watu ambao walikuwa na support Manyara. Nimemtembelea kijana mmoja ambaye ndio alitoa hela nyingi kuliko watu wote. Nikazungumza, akasema mchungaji, nashukuru mno kunishirikisha kwa sababu najua hata nisingefanya kazi ya Mungu huwa kwangu. Nashukuru sana mchungaji kunishirikisha. Yaani mimi naenda kumwambia asante kwa kushiriki hizi baraka. Ananiambia mchungaji, mimi najua mambo ya Mungu, nikishirikishwa nimependelewa, maana hata nisipofanya kazi ya Mungu inaenda. Can you imagine? Kwa kila mmoja wetu kuna kitu Mungu amekuweka ufanye. Bahati mbaya kuhusu Mungu wetu, ukizinzia tu unakuta mtu lingine linafanya kwa raha zake, linakwenda, unaangalia, moyo unauma pale, ningekuwa mimi pale. Ndio ungekuwa wewe, lakini Mungu atakutia wivu kwa watu wasio wa kwake. Yaani sisi tumepata hii neema kwa sababu wana wa Israeli walimkataa Yesu. Walipomkataa Paulo akasema, kwa kuwa mmenikataa, nitaelekea kwa watu wa mataifa. Tunatamba akina Katana huku na tunafujo, tutawafuata kule kule tukahubirie. Yaani yule mliyemkataa ndiye ambaye anafanya makubwa kule kwetu Afrika. Haleluya! Katika jina la Yesu aliye hai. So mind you people, you have, unacho kitu cha kufanya, fanya kwa bidii, na kwa kufanya hicho ndio utakwenda hatua. Usipofanya utaona mtu mwingine anafanya. Na ndio maana unaweza kukuta waliotangulia kanisani wanakuwa na wivu na wale wanaoanza. Kwa nini? Waliokuja wanafanya vile ambavyo waliotangulia walipaswa kufanya, hawafanyi. Hawafanyi. Kwa unakuta anakuja mtu anainuka, anachukua nafasi ya mtu mmoja ambaye alikuwa anasinzia. Mimi namshukuru Mungu kwa moto kwenye mifupa. Mimi nina moto. Sikubali kirahisi rahisi alichonipa Mungu kilale. I'm there for Christ. Niko pale kwa ajili ya Bwana. Na wewe uwe pale kwa ajili ya Mungu. Na wewe uwe pale kwa ajili ya wito ambao Mungu amekuitia.
Mungu alichokuitia fanya kwa bidii, kwa sababu ni Mungu anayeshika maagano. Sema amina. Haleluya. Sura ya 5, sura ya 6, Mungu anajithibitisha kama ni Mungu ashikaye maagano. Na Mungu ya mwisho katika sura hii ya 6 ambayo tukiangalia, anazungumza habari ya watu kuto kumsikiliza Mungu kwa sababu ya mizigo mizito waliokuwa nayo. Mstari wa 29. Okay. Baada ya Mungu kuzungumza hayo maneno na watu na wana wa Israeli na kuzungumza, mstari wa 9 anasema Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu. Tumalizie na hii. Uchungu wa moyo unazuia sauti ya Mungu. Tunapomaliza shule ya Jumapili asubuhi ya leo, uchungu wowote ulionao kwa mume wako, uchungu wowote ulionao kwa mfanyakazi mwenzako, kwa jirani, uchungu unazuia sauti ya Mungu. Kwa hiyo hutaisikia sauti ya Mungu kwa sababu ya uchungu ulionao ndani ya moyo. Mungu atujalie kutembea katika viwango ambavyo Mungu anavitaka. Kutembea katika viwango Mungu anavitaka. Mungu hajaishiwa miujiza. Na ndio maana mwezi huu wa 8 na kuendelea tumemwomba Mungu kwenye kambi na kumsihi Bwana kwamba ishara, miujiza na maajabu makao makuu yake yatakuwa hapa. Haleluya. Bwana atakwenda kututhibitishia. Tunapozungumza kwamba tuko kwenye utukufu wa chuma, wewe mwenyewe utaona kwamba yaliyokuwepo na yaliyopo na yanayoendelea utofauti wake ukoje. We have all the passwords. Tuna kila nywila, nywila ni passwords za Mungu kufanya mambo makubwa ya ajabu. Nasikitika kukuambia yeyote ambaye haamini, kuna neno la Mungu linasema kwamba wewe utayaona lakini hautakula. Unaposhindwa kuambatana na haya, utayaona lakini hautakula. Ndio maana unapaswa kuwa makini. Ondoa uchungu moyoni. Uchungu wowote ulionao ndani ya moyo wako unazuia usisikie sauti ya Mungu. Uondoe huo uchungu. Tuko kwenye hii SGR ya moto ulao, chombo kiendacho kasi cha madhabahu ya moto ulao. Usibaki nyuma, usibakishwe nyuma, usibakie nyuma, kwa sababu tunaponyenyuka tunyenyuke pamoja, tunapoingia wa utukufu mwingine tuinuke pamoja. Haleluya. People think good things are coming. Vitu vizuri viko hapa vinakuja. Bwana tayari ameshaachilia. Anasema hivi, kama anatoa mahela kwa ajili ya mission, ndivyo ambavyo atatoa hela kwa kila mmoja wetu. Amina. Kama anaweza akaifanikisha kazi yake, tusiwe na deni, tukatamba, tukaenda tukarudi, anasema ndivyo hivyo hivyo. Ukitaka mtaji wa biashara, provided that hudaiwi chochote ambacho Mungu amekuita kwenye hii madhabahu. Yale ambayo Mungu anayatenda kwenye hii madhabahu yatakuwa kwako na kuzidi. Haleluya. Haleluya. Ng'ang'ana, pambana, timiza wajibu wako. Kama ni kinyweleo kwenye mwili wa Kristo, kuwa kinyweleo vizuri. Kama ni kidole, kama ni mguu, kama ni kichwa, kama ni moyo, kama ni figo, may God help you. Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe. Nafasi yako asichukue mtu mwingine. Shika sana kile ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Ng'ang'ania taji yako, pambania taji yako. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako sasa. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tunakushukuru kwa ajili ya uwezo wako. Ulifanya kwa wakati wa Musa, Bwana, hata kwetu unafanya. Katika jina la Yesu Kristo ninatamka ya kwamba e Bwana, vikwazo vilivyoko mbele ya mtu huyu, shida zilizoko ndani ya mtu huyu zisizuie hatua zake, zisizuie hatua yake. Huu mwezi wa nane, huu mwezi wa nane ni mwezi wa kushinda, ni mwezi wa ishara, ni mwezi wa maajabu. Rekerebo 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 rekerebo.
Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 8. Inua sauti yako mbele za Bwana, inua sauti yako mbele za Bwana, inua sauti yako mbele za Bwana, inua sauti yako mbele za Bwana. Mungu anataka afanye jambo ambalo masikio yako yatawasha. Alimwambia Musa, sasa utaona, sasa utaona. Yakaraba yadaraba yakoriba endere masaka. Nasikia sauti ya Bwana ikisema, sasa utaona, sasa utaona, sasa utaona. Ulipingwa, ulisemewa vibaya, ulitamkiwa mabaya, ulitamkiwa mabaya, ulisema wewe una mikosi, una roho ya mikosi, ulitamkiwa mambo ya ajabu ajabu. Leo Bwana anasema sasa utaona, sasa utaona, sasa nitaona. Riboko ya namasia rikorobo yenderemasia. Walisema wewe ni wa mwisho darasani, lakini ukisimama vizuri, sasa utaona, sasa utaona, sasa utaona, sasa utaona, sasa utaona. Ana hamu ya kujidhihirisha, ana hamu ya kujidhihirisha. Mungu ana hamu ya kujidhihirisha, anataka kujidhihirisha kwa mtu mmoja, anataka kujidhihirisha kwa mtu mmoja. Praise, tuendelee kupita mbele. Anataka kujidhihirisha kwa mtu mmoja. Yekereba sakaraba ya karaba yaka. Yekereba ya karaba ya karaba shakaraba. Anataka